Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Sasa Tandi, ni kitu gani kilichokufanya umwache mwenzako alafu ukatangulia kuja peke yako hapa?
Mimi kuna kitu nataka kukuambia ambacho yeye anaogopa kusema.
Kitu gani hicho?
Unajua mimi nimekuja hapa kwa muda mrefu sasa na familia yangu haifahamu chochote.
Ule ujauzito wa Linda, muhusika ni Chande.
Brother, si mpaka atakapokubali. Kumbuka kwamba Chande na Linda wana tabia ya kubadili badili kauli zao.
Huu sio wakati wa wewe kujichanganya kwenye haya mambo.
Sasa nakwambia hivi, yani umekosea sana mtu wa kupambana naye. Sawa?
Unaumbuka mama, yani unaumbuka. Nyota imekuwa nyeusi kwa mabalaa yanayokukuta. Mtu wako ipo selo.
Sio kila kitu unachokifanya mimi wewe unataka kukijua.
Kituo cha polisi? Hebu subiri kwanza. Kuna tatizo gani? Imekuwaje mpaka hapo kituo cha polisi? Mbona nichanganya?
Hatuwezi kuongea kwenye simu. Hatuwezi. Kwani uko wapi sasa hivi?
Mimi niko hapa saloni kwangu. Sikuelewi imekuwaje mpaka hapo polisi?
Si nimeshakwambia hatuwezi kuongea kwenye simu hili swala. Hebu nakuomba uje hapa sasa hivi, nakuomba. Nakuomba.
Okay, sawa. Upo kituo gani cha polisi? Nakuja.
Umemwambia uko wapi?
Polisi nimemwambia.
Wapi?
Eh?
Wapi?
Kwani hapa wapi?
Wewe hujui uko wapi?
Mimi najua polisi tu afande.
Chande, hujielewi vizuri? Kuna shida kidogo kichwani.
Linda, mimi nadhani kwa sasa ungefocus katika mambo yako ya msingi. Haya mambo ya ugomvi ugomvi haya yatakuharibia mwisho wake.
Hebu ngoja kwanza nipokee simu, alafu nitakwambia kwa nini nimeamua kufanya hivyo.
Sawa.
Halo daktari, habari za muda?
Mimi naendelea vizuri. Ila nilikuwa nataka kuzungumza na wewe. Kuna jambo muhimu sana. Kama utakuwa na muda, ningeomba tukutane sehemu hivi ili tuweze kuzungumza na kuliweka wazi hili.
Daktari, sitaweza kuongea na simu saa hizi, naomba nikutafute baadaye. Kuna sehemu naelekea kwa sasa.
Anyway, ni wewe unaoweza kupima kati ya haya mawili. Nalotaka kuzungumza na wewe kuhusiana na swala lako la awali tuliloongea kuhusu ujauzito wako.
Kwani kuna nini tena? Mbona hilo swala tulishaliongelea na tukakubaliana kila kitu. Sasa kuna nini tena kipya?
Ndio maana nikakwambia kwamba inabidi tuonane macho kwa macho ili tuweze kulizungumza hili kwa kina kabisa na kulipatia ufumbuzi. Ila kwa vile umesisitiza kwamba unahitaji kusikia kwenye simu, basi haidhuru pia.
Basi naomba nimalizane na hili kwanza, alafu nikimaliza nitakutafuta tuongee vizuri.
Sita, mbona bado naambiwa upo maeneo haya ya ofisini? Ina maana bado hujaondoka tu? Kikawaida kama kuna kitu unahisi mimi naweza kukihitaji, ni vyema unipigie mwenyewe simu kuniuliza. Usisikilize maneno ya watu. Sawa basi please na kusisitiza kesho uwai mapema sana kama kawaida, kwa sababu I feel tutakuwa na kazi nyingi sana kesho. Okay. Wanasema wajuzi wa mambo, ukitaka usitoke mawazoni mwa mtu, lazima utafute kitu kitakachomfanya akufikirie kila wakati. Na kuanzia sasa simuachi yule shetani mwenda wazimu Linda mpaka achane na familia yangu. Yaani nitakuwa naye sambamba, lazima nimpe joto la jiwe. Nataka Linda asarenda mikono yake juu kwangu mimi Abigail. Hello.
Yaani kama ulikuwa akilini mwangu. Eh? Maana sasa hivi bibie ndo ameshuka sasa hivi kwenye bajaji na kaelekea huko ndani, nadhani ndo kaenda kuonana na mpenzi wake.
We, ina maana mlivyokuwa mnatoka pale mlikuwa mnaelekea kituo cha polisi?
Ndio. Na ndio maana nikakuzuia pale wewe usifanye fujo. Wewe ukawa unielewi, tukawa nakuzuia pale usifanye fujo kwa sababu nilijua fujo zinaweza zikaharibu. Na sasa nilikuwa naye kwenye bajaji nikashindwa hata kukutext. Nikasema tu nikifika nikishapaki bajaji akishuka tu mimi siingii kwanza ndani. Nakupigia na kuvutia uzi na Na ninavyomjua mimi huyu, huko ndani najua kutakuwa ni vituko. Na natamani hata niingie huko ndani sasa hivi nikajue nini kinachoendelea.
Wewe fanya hivyo. Sawa, kwa sababu nataka huyo mwanamke ajitenge mbali na familia yangu. Yaani nataka niende sawa sawa, yaani niende sambamba naye huyo Linda, bumper to bumper, kwa sababu nimeshachoka hizo drama zake.
Ah, yani mimi nachokwambia hivi, chochote nitakachokipata, chochote yani nitakachokipata kitakuwa mezani mwako. Kwa sababu mimi najua kabisa wewe umenisaidia vitu vingi sana. Vingi sana umenisaidia. Kwa hiyo nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa, wala usipate tabu.
Okay, usijali. Wewe endelea kufukua kila kitu. Yaani endelea kuchimba. Unajua nini? Nitakupa zawadi nzuri sana ukifanya hivyo. Yaani lazima wewe mwenyewe utaifurahia.
Ah, yani hapo bwana ukinitajia zawadi bwana mimi yani hapo nakuwa umeshanimaliza kabisa. Yani mwaka huu zawadi nitazikoma eh. Sasa mimi kuhusu hilo ni jambo dogo sana. Nachokuambia mimi kuwa na amani, kila kitu kitakuwa mezani mwako. Jamani, zawadi hizi mwaka huu mbona wataniua na zawadi hawa? Ah, hey. Halo?
Halo? Hebu naomba unifuate sasa hivi, maana nimekaa hapa muda unazidi kwenda, alafu kuna sehemu muhimu sana natakiwa nifike.
Ah, uko hapo hapo eh?
Yes, hapa hapa, ni sasa hivi njoo.
Basi mimi nakuja sasa hivi. Nisubiri hapo hapo. Sasa hivi nakuja dakika moja, nisubiri hapo hapo. Hapo hapo. Haya haya.
Nyie, hebu rudini. Mbona mnanisalimia hivyo haraka haraka, mnakimbizwa? Alafu kila siku nawafundisha jinsi gani ya kusalimia wakubwa, lakini mnarudia yale yale tu. Kwa nini?
Jenny, ninakuomba kuuliza kitu. Uliletwa katika nyumba kwa kazi ipi?
Ni msaidizi wa kazi za ndani bosi.
Msaidizi wa kazi za hapa nyumbani, si ndivyo? Sasa nini maana ya kuwatesa watoto wangu, kuwafanyisha kazi za humu ndani, wakati mwingine kuwaadhibu kwa vipigo na adhabu nyingine? Jenny, ninakuuliza kwa mara ya pili, kama umeletwa kwa kazi za humu ndani, msaidizi, sababu ni ipi inayokufanya wewe kuwatesa watoto wangu, kuwafanyisha kazi za humu ndani, wakati mwingine kuwaadhibu kwa vipigo na adhabu nyingine?
Samahani bosi, sikuwa na nia mbaya. Nilikuwa tu na nia nzuri bosi. Nilikuwa nafunza jinsi gani ya kuweza kujitegemea kwa sababu hawa ni wakubwa alafu ni watoto wa kike.
Hivi wakati unaajiriwa kufanya kazi hiyo, moja ya majukumu yako uliambiwa kufanya hivyo?
Hapana bosi, sikuambiwa kufanya hivyo.
Sasa kama hukuambiwa kufanya hivyo, ni kitu gani kilichokupa ujasiri wa kujitungia sheria katika nyumba ya mtu? Kwani wakati unaajiriwa humu ndani uliwakuta wakifanya kazi hiyo?
Hapana, sikuwakuta wanafanya hizo kazi.
Walikuwa wafanye. Alafu mnatuona kama sisi ni wajinga sana. Hatujui kwamba watoto baadaye watakuwa wanatakiwa kwenda majumba yao, baadaye waishi maisha kujitegemea. Hatujui hilo, si ndivyo?
Hapana, nyie sio wajinga.
Sasa Jenny, kwa nini unatumia akili yako kufanya hivyo? Kama hilo jambo naona la maana sana, kwa nini ufanye mbele yetu? Unatumia sisi hatupo ndio unafanya hivyo.
Samahani bosi, haitojirudia tena. Naomba samahani.
Ni vyema nisingependa tena kusikia mashitaka ya aina hiyo. Hawa kwa sasa majukumu yao ni kujisomea tu. Ikifikia wakati wa kupewa mafunzo ya kujitegemea watapatiwa. Nyinyi watoto, nendeni mkabadilishe nguo. Chochote mtachofanyiwa humu ndani msikose kunijulisha.
Sawa.
Samahani bosi, haitojirudia tena.
Umeona, wewe ulikuwa unaogopa bure tu.
Hata hivyo siamini kama anaweza kuwa mkimya baada ya hapa.
Yaani akae kimya asikae kimya, lakini sasa hivi chochote atakachosema lazima nimwambie baba.
Mimi naamini tumeshajichongea, wewe subiri tu baada ya hapa.
Sikiza nikwambie, mimi sasa hivi siogopi. Mizali baba na mama wanatuamini. Kwa hiyo sasa hivi chochote atakachotaka kutufanyia, mimi lazima nimwambie.
Ila kidogo hapa napata faraja, ili naye kidogo awe muoga.
Chande, una nini mpaka unanifanya kidogo nigonge njiani? Na kwa nini uko hapa?
Da, wewe acha tu mke wangu. Unajua, yani kwa kifupi ilivyokuwa, kuna mtu mimi ananidai. Kwa hiyo alinifungulia kesi ya madai.
Umeona? Na kwa bahati mbaya mimi niliondoka, shauri lake bado likiwa mahakamani. Umeona? Kwa sasa kuna mtu sijui ameniona akaenda kumwambia ndo akanikamata. Lakini mimi wala sikuwa na nia mbaya.
Kesi ya madai? Aha, kumbe basi ndio maana ulikuwa hutaki kuonekana kwa watu, si ndivyo?
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani.
Hapana, wala yani kwa nini sasa mimi niogope watu tu kwa sababu hiyo? Hapana, wala mimi nilikuwa sina nia ya kukimbia. Hata kaka polisi nilimwambia, si ndio kaka? Umeona? Lakini mimi siwezi kwa nini nikimbie kesi? Siwezi kukimbia, umeona? Alafu na baby, hii issue ni ndogo inaisha. Ni issue ambayo tunaimaliza muda si mrefu. Kwa hiyo usijali, mimi nakuahidi issue tunaimaliza muda si mrefu. Nakuahidi mimi.
Okay, sawa. Kama kuna chochote kinatakiwa kufanya niambie, nitafanya mpenzi wangu.
Hey, we dada. Hapa ni kituoni eh? Sio sehemu ya kuingia kama unaingia nyumbani kwako.
Samahani.
Kwanza kakuruhusu nani kuingia?
Kuna polisi pale nimemwona reception ndo akawa amenielekeza nije huku sababu kuna mtu wangu.
Ndio unaingia bila utaratibu hivyo.
Nisamehe, nisamehe afande. Samahani.
Chande, huyu ni nani?
Eh?
Au ndo mtu mwenye madai na wewe? Eti dada, wewe unamdai Chande?
Mimi? Labda umuulize yeye mwenyewe. Muulize hilo swali wewe mwenyewe. Ila tu kama unataka kufahamu, mimi naitwa Linda na ni mke wake Chande.
Ah.
Na hapa nilipo ninategemea mtoto wake, nina ujauzito.
He.
Chande!
Ulikuwa hujui? Kwa hiyo wewe hapa ndo safarini ulikontoroka, si ndio?
Mimi.
Yaani wewe.
We dada. Hapa sio sokoni kuongea unapojisikia eh?
Sawa afande.
Tena nakuonya. Ukirudia nitakusogeza kwa huyo mtu ambaye anakubatiza. Kwanza muda wako umeisha. Toka nje.
Sawa.
Toka. Nenda. Ah, na wewe nyanyuka. Nyanyuka. Ah, sema.
Mungu wangu. Hivi kwa nini nimekuwa mjinga muda wote kuhusu huyu mwanaume? Siku zote nimekuwa najidanganya namjua. Kumbe nilikuwa najidanganya. Bibi.
Mimi na imani huu ndio muda mzuri wa sisi kujuana vizuri kabisa. Na natumai wewe ndio yule mwanamke ambaye ulikuwa ukimhifadhi muda wote ambao alikuwa ametoroka kwangu, si ndio?
Dada samahani. Sina mudi na wala sijisikii kuongea chochote. Yaani niliona huko ndani ananitosha. Sina haja ya kuongeza chochote.
Wala hata uhitaji kuongeza chochote. Pale ulipoamua wewe kujiingiza kwake ukaanza kuishi naye, ushajiongezea mwenyewe mambo yako. Shansoma eh? Kama ulikuwa humjui Chande, huyo ndio Chande na hayo ndio maisha yake. Shansoma vizuri? Yaani Chande akikwambia kitu cha ukweli, mambo yake ya ukweli ya msingi ni haya. Angalia dada, haya mawili. Akwambie bwana, mimi nasikia njaa au nimebanwa haja, ndio hapo umwamini Chande. Ila Chande hata kama uko naye ndani akakwambia mama, sio mpenzi wangu saa hizi usiku, mama toka nje, nenda kathibitishe, kaangalia kama nyota inaonekana, ndio muamini Chande.
Dada, nimekwambia sitaki kuongea chochote. By the way, hapa nimekuja peke yangu. Kwa hiyo usilazimishe tujuane.
Mimi hata sikulazimishi bibi. Nikwambie tu, ukishaingia katika anga zangu, ukae ukijua tu kuondokana na mimi itakuwa shughuli. Sawa?
Yaani kuna watu ni wagumu kuelewa. We dada, nimekwambia sitaki kuongea chochote. Na maana unisikii? Leave me alone. Ah.
Wewe unijui vizuri. Nitakuonyesha. Yaani wewe nitakufundisha adabu. Mimi ndio Linda.
Za hapa Jeni.
Nzuri tu Abi. Habari za kazi?
Salama tu. Mbona unaonekana hauko sawa? Yaani unaonekana una msongo wa mawazo, hauko sawa kabisa. What's wrong? Kulikoni?
Abigail, mimi bado hujarudi?
Actually ndo kwanza naingia mpenzi wangu. Vipi, mbona kama unatoka?
Yes, natoka. James alinipigia simu akaniambia kwamba Chande yuko kituoni. Sasa actually baadaye kuniambia ninaamua kumfuata kwenda kumuuliza kama anaweza kutengua shauri kama Chande atakubali na ujauzito wake. Akaniambia ugumu wake, lakini sasa hivi nipigie simu ananiambia kwamba Chande tayari ameshakamatwa, nikaamua niende huko moja kwa moja.
Oh, okay baby. Basi naomba twende tu pamoja kwa sababu unajua fika swala lako ni swala langu. Twende tu tukajue mbivu na mbichi mpenzi wangu.
Lakini ndio umerejea, nilihisi kwamba unahitaji kupumzika kiasi.
Of course yes honey, lakini kama nilivyokuambia swala lako ni swala langu. Yaani mimi na wewe ni kitu kimoja. Si unajua very soon tunaenda kuwa mwili mmoja.
Nimefurahi kusikia hivyo Abigail. Jenny, nisingependa kurudia kauli. Nadhani wewe ni mtu mzima na unajua kufanya kazi kutokana na kanuni na sheria za kazi zinavyotaka.
Sawa bosi, nimekuelewa. Hamna tatizo.
Umenielewa?
Ndiyo bosi.
Niliamka vyema na kusifiwa namna nilivyopendeza. Sasa hivi hata sijui giza linapoingia na kuwa mtu wa aina gani. Ama kweli kabla hujafa haujaumbika. Hivi ni huyu Chande niliyemjua? Halafu sifa zote nilizokuwa najisifia kwa wenzangu, nitawezaje kuwakabili na kuongea nao tena? Oh, sidhani kama kuna siku itafika nimwamini tena mtu.
Umejishaua. Nimeshakupata. Na sasa utoki tena mikononi mwangu. Muone vile.
Nilikuwa nataka iwe kama zinapanda hapa kati, alafu huku zishuke.
Oh, sawa. Tafanya vile unavyotaka, siwezi kukuharibu shosti yangu. Kuwa na imani.
Silivia, mbona umerudi una raha namna hiyo? Ulikuwa wapi? Na kuna nini huko utokako?
Niache, sijisikii kuongea chochote.
Lakini unatutisha namna ulivyoondoka na unarudi umekaa kimya. Kuna nini?
Hebu mwacheni kwanza atulie, atakuelezeni tu.
Ehe, bibia. Kwa hiyo hiki kioski chako hiki ndio kinakufanya wewe unamwiba mpenzi wangu na kumficha, si ndio?
We dada. Wewe dada. Nimekwambia tangu kule, sijisikii kuongea na wewe na wala sitaki. Kwanza sijui hapo umefikaje.
Hiyo hata haikusaidii. Haikusaidii hata kidogo. Kitu kizuri cha wewe kutambua ni kwamba ukishaiba mwanaume wa mtu, ujue umechokoza nyuki. Kwa hiyo usiogope manundu. Sawa eh? Usiogope manundu dada. Alafu hiki umeingia choo cha kiume. Kwa hiyo ukubali kukojoa wima.
Wewe dada, haujui kama hii ni sehemu ya kazi? Na kwa nini unakuja kufanya fujo?
Punguza munkali dada. Najua fika hii ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo unahitaji kunikumbusha. Sawa? Lakini huyu bibie angefanya uchunguzi kwanza. Maanake kuingilia mapenzi ya watu pia ni fujo. Upo?
Dada, tunakuonya hatutaki fujo kwenye ofisi yetu.
Halafu kwanza mimi sikujua kama Chande na mwanamke.
Sikujua kama Chande na mwanamke. Nisikilize. Ngoja nikwambie vizuri tena ujue kwa zaidi. Chande na mwanamke zaidi ya mmoja. Yaani kwa kifupi wewe haukuwa kwenye mahusiano dada. Ulikuwa kwenye chama. Tena kama sasa hivi tunaweza kukwambia uchague Chama cha Mapinduzi, CCM, CUF, ACT. Sema unataka kuchagua kipi?
We dada, hebu ondoka hapa kabla hujakuchangia na tukakutia adabu.
Hey, nitaondoka. Kuondoka tu. Nitaondoka tena vizuri, ila msidhanie kwamba mimi ninaogopa nyie kwamba mtanichangia. Mimi ndio ngariba mwenyewe. Kwa hiyo siogopi mikojo. Kwa hiyo mimi saizi naondoka, lakini Nilichokuwa nataka kujua tu ni kwamba huyu bibi anapatikana wapi. Ninavyoondoka, nikirudi narudi kamili.
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Ehe. Mnajifanya mnajua sana kuongea kuongelea watu, si ndio? Haya sasa mmebaki mimi na nyie. Au mlifikiri mlivyokuwa mnaongea vile kusemelea watu mtafukuzwa kazi eh?
Anti, sisi sio paka shungu. Kwanza baba si amekukataza kutufanyia hivyo.
Hivi wewe unapata wapi jeuri ya kunijibu mimi hivyo?
Kwa sababu huna haki ya kututukana. Sisi si watoto wa bosi wako.
Wewe unapata wapi hiyo jeuri ya kunijibu mimi hivyo? Nitakutibua sasa hivi. Sawa? Nakwambia hivi, sikiliza nikwambie. Usijifanye mjinga kushika iko kiti. Umenielewa? Wewe nakwambia wewe nitakubabarua.
Hey, so mjaribu kwanza uone.
Hey, wewe yani sipo tu kwenye mudi leo. Za kugombana na wewe.
Yaani uwe kwenye mudu sio kwenye mudu.
Wewe mtoto shika adabu yako nakwambia. Umenisikia? Wewe unanitania, subiri kwanza. Subiri je niwakomeshe.
Kumbe mboga, yaani na sasa hivi tutamkomesha. Akijifanya tu kutuvizia na natakuwa natembea na kitu mfukoni. Akijifanya kutuvizia na mwagi anacho usoni.
Kwa kweli najua umejua kumkomesha. Yaani kaogopa hatari. Jitu zima ovyo.
Wewe usijifanye mjanja. Kushika kiti, si ndio? Nataka niwafundishe adabu. Ili siku nyingine muwe na adabu na watu wazima.
Yaani nakwambia hivi hapo mgusi mtu. Na ukinipiga sinyamazi mpaka baba aje, na akija na hakikisha mpaka unafukuzwa.
Kwani wewe baba yako anamuogopa nini? Sasa wewe sikiliza nikwambie, mimi siogopi mtu yoyote. Siogopi kufukuzwa kazi, siogopi hata wewe baba yako. Umesikia? Mtoto haina adabu. Bora hata wewe una adabu kidogo.
Yaani nakwambia leo hapo ukinigusa yaani patachimbika leo.
Wewe nakwambia kiti hicho.
Kimefanyeje?
Yaani sasa si bahati yako. Yaani shukuru Mungu baba yenu anakuja. Nakwambia hili jambo halijaishia hapa. Wewe uone umeshika iko kiti. Nitakupamba rumua. Nitakupiga nakwambia. Subiri sasa nakwambia. Subirini.
Ila Tandi, mimi naona kama tumwambie Uncle Jordan akija.
Huyu tusimwambie baba kwa sababu unajua nini? Huyu amuogopi baba. Yaani sasa hivi tunamkomesha sisi wenyewe. Yaani tutampa dawa sisi wenyewe.
Ah, kuona kuogopa wewe. Ila nimetishika.
Siku zote unataka utambue kwamba majeraha ya zamani hayatokupa chochote zaidi ya kukurudishia tu maumivu.
Cha kwanza ambacho nataka ufanye, kimbia kwanza polisi, ripoti kupotea kwa nyaraka.
Ina maana Radhia, wewe hujui kama Chande amekamatwa yuko ndani?
Chande amekamatwa?
Nyamaza huko.
Si nyamazi. Ungekuwa uyataki watu wayajue, ungeenda kuongelea huko.
Nadhani ni muda mzuri sana wa kukueleza ukweli kuhusu hao watoto uliokuwa nao.
Mimi adui yangu ni yule mwanaume ambaye anayemharibu akili yake na wala si Abigail.
Nadhani baba yako ndo ambaye anajibu na alikuwa na sababu za kufanya hivyo.
Wewe si unahitaji kupata majibu, kamuulize.
Namaanisha Laura na Justin. Wewe sio baba yao, wana baba yao.
Tandi Tandi. Ila baba yena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama yena Tandi kutwa ishi vitimbwi, nyumba yake na Jordani na kuwa chungu, mana visa vya mama Tandi havieleweki. Mara mpe mtoto asubuhi anamdai, mara mazingira si mazuri kwa mtoto, ili mradi visa anamdai. Tandi Tandi. Ila baba yena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama yena Tandi kutwa ishi vitimbwi, nyumba yake na Jordani na kuwa chungu, mana visa vya mama Tandi havieleweki. Mara mpe mtoto asubuhi anamdai, mara mazingira si mazuri kwa mtoto, ili mradi visa